Unataka kufanya kitu gani?
Kwani tatizo lako nini?
Wewe umeniambia mimi nije huko kuchukua pesa. Sasa
Pesa zipo na nitakupatia na hata zaidi, ila huwezi kuondoka hapa bila mimi kupata unachokitaka.
Usifanye hivyo bwana Amina. Yaani kama unaamua kunisaidia wewe nisaidie tu. Kweli yani kunisaidia mpaka tufanye hili tendo jamani kweli. Mimi ningejua hata nisingekuja yani. Mimi ningejua mambo yenyewe kama mimi nisingekuja. Sasa tulia basi kwanza.
Tatizo lako nini? Hapa huwezi kutoka kama hutonipatia unachokihitaji.
Unajua unachokifanya wewe? Kama unataka kufanya swala la ubakaji. Kwa sababu unalazimisha mimi kitu ambacho sitaki kufanya.
Yaani mimi nikubake wewe?
Ndio, kwa sababu unanilazimisha.
Mimi? Oh. Basi sasa mimi sasa hivi hapa ndo nianze kupiga kelele sasa nabakwa. Yaani mimi sasa nipige kelele hapa, wewe ndo unataka kunibaka. Afu tuone mimi na wewe humu ndani nini kitatokea.
Unaona mambo yako. Sasa mimi hapa nina matatizo na wewe unataka kunizidishia matatizo. Na maana sasa upige kelele inaonekana mimi nakubaka eti.
Njoo bwana.
Amina.
Njoo bwana.
Kwa nini lakini jamani?
Sasa unawaza nini Robert? Mbona ni kawaida tu. Eti. Ila katika siku ambazo nitalala usingizi mzuri, basi leo nitalala usingizi mzuri sana. Maana nimeitimiza ile ndoto ambayo nilikuwa naiota kila siku. Umenifurahisha sana. Alafu pia ile pesa ambayo ulikuwa unahitaji hii hapa. Uliniomba kodi ya miezi mitatu, nimekupa na zaidi. Nimemwomba babangu pesa ya matumizi, amenitumia na yote nakupa wewe. Ni kwa sababu nakupenda. Nakupenda Robert. Chukua. Chukua Robert. Robert. Asante.
Mzee. Shikamoo.
Marhaba, mzima.
Namshukuru Mungu. Uko nyumbani hapo?
Nipo nyumbani.
Sawa. Sasa kama dakika 15 hivi ungejiandaa basi uje kuchukua ile kodi yako.
Tayari ushaipata hii?
Nishaipata mzee wangu. Tuvumiliane tu. Unajua nilikusumbua sana lakini si unajua katika mambo ya utafutaji.
Nashukuru kijana wangu.
Sawa, haina shida.
Nakuja dakika 5 nakuja.
Haya haya.
Ngoja nikaendelea kuzungusha biashara yangu maana leo nahitaji kupumzika mapema.
Mama, swali langu mlipuuzia, si ndio?
Swala gani tena jamani?
Mama, ushaisahau mara hii?
Mbona upo kwa shida zako mimi nakusaidia. Ukitaka nakupa kwa wakati. Na safari zako nyingi sana ona nakupeleka na bodaboda.
Na mimi nataka nikuulize. Hivi nishe kukuomba hela siku yoyote bila wewe mwenyewe kusema?
Kuna mwanamume ambaye anatoka tu anakupa hela tu bure bure tu bila kutaka kitu kwako, kweli?
Okay. Sasa unanipa hizo pesa zako unamaanisha kuwa unanitaka kimwili, si ndio?
Wala sina maana hiyo.
Kumbe una maana gani?
Ni yangu mke wangu. Nakupenda.
Makubwa. Haya. Ngoja nijitafakari.
Yule nani?
Yule mteja wangu wa uji.
Mbona picha nayoiona pale na kitu unachoniambia ni tofauti?
Wewe umeona picha gani? Si nimekwambia yule mteja wangu wa uji au umeona nini? Mimi nakuchiti au? Ushaanza kuniona mimi malaya tena nakuchiti. Uongo?
Sina maana hiyo.
Una maana gani sasa kuongea maneno yale?
Kwa hiyo siku hizi umeanza kufanya biashara ya kuuza uji.
Nimeamua kujikita huku kwenye uji.
Kwa nini hujanifahamisha?
Mimi niliona jambo la kawaida tu ungejua. Sasa biashara yenyewe tu sijaanza, nimeanza juzi juzi tu hapa.
Kwa hiyo unafanya maamuzi mwenyewe, si ndio?
Ah, basi nisamee. Ah, alafu mbona una muonekano tofauti? Naona umetoa ile midevu yako yote sio na ushirikiano.
Kwa hiyo nimekuwa mbaya au?
Ah, yaani umependeza sana.
Kweli?
Alokushauri hata hajakosea ndugu yangu. Umekuwa bonge la handsome.
Mm. Ah. Unanidanganya.
Sasa mimi kudanganya wapi? Mimi nikufiche wewe? Naanzaje sasa kuficha? Ehe, nani kakushauri?
Kuna kazi natarajia kwenda kuifanya. Kwa hiyo nimeambiwa nibadilishe muonekano.
Du. Kwa kweli.
Ndio maana unaona nimeingia saluni nimekuwa hivi. Sasa kama wewe umenishangaa hivyo, ina maana watu wengi watanishangaa.
Ah, umependeza kwa kweli. So siri.
Kweli au unanikejeli?
Umekuwa na muonekano mzuri.
Sawa, ila mimi sitaki hii biashara uendelee kufanya.
Sasa mimi inanisaidia. Ndio maana sikuombi hela ndogo ndogo.
Unachongea kiko sawa, lakini si unaona matokeo yake kama yale. Kuwauzia uzia wanaume uji hivi, mwisho wa siku unakuja unatongozwa, unakuja unanisaliti mimi.
Mimi wala siko hivyo. Sasa kama ukitaka mimi niache biashara, nipe basi msingi nifanye biashara nyingine.
Biashara gani?
Yaani mimi ningepata hata msingi wa duka, ningekaa, ningetulia, ningeuza duka kama madira, nikaweka viatu dukani. Sawa tu, mimi nafanya.
Hivyo unajua msingi wa biashara ya duka?
Sina sasa, ndio maana nimeamua kupata msingi wa uji, ndio unaotembea, ndio unaonisaidia.
Kwa hiyo ukipata msingi utafanya biashara nyingine tofauti na hiyo.
Ndio, nikipata msingi nitafanya hizo biashara za kutokana na msingi. Sasa hivi msingi wangu mdogo ndio maana nauza uji na unanisaidia. Kwa hela zote hizo umezitoa wapi?
Unashangaa nini sasa? Hem, subiri nikwambie kitu. Umeona hizi hela? Kuna kiwanja mimi nilikuwa nadalalia. Kwa hiyo nimefanikiwa kukiuza kile kiwanja. Hebu hifadhi basi. Sasa hiyo hela naomba ufikirie biashara gani unaweza ukaifanya.
Hamna shida.
Na kila unachotaka kukifanya naomba unishirikishe. Sawa?
Hamna shida yoyote. Yaani nitakufahamisha katika kila hatua ninayopiga, mimi nitakwambia hamna shida kabisa. Na hii biashara uji yani leo ndo bye bye.
Sitaki hii biashara ufanye, achana nayo.
Hamna shida, yani uji wenyewe siendelee kuuza, naenda kugawa nyumbani wanywe. Yaani asante mpenzi wangu. Mwah.
Asante na wewe.
We kijana. We kijana. Nagonga hizo uko ndani.
Hamna mzee, nilikuwa chooni na kata gogo.
Ah. Sasa.
Karibu.
Asante. Wewe kijana.
Salama. Karibu mzee.
Asante. Na umenipigia simu.
Mimi? Yaani mimi nimekupigia wewe?
Umenipigia simu umeniambia kodi ishaenea.
Basi mzee wangu itakuwa labda nimeghafilika.
Eh?
Itakuwa nimeghafilika. Maana leo nilipokea simu, nilipatiwa taarifa ya msiba kwamba babangu amefariki. Sasa wakati natafuta labda namba ya mjomba wangu kumpigia ndo nikawa nimekupigia wewe.
Kwa hiyo simu ya mjomba wako imefanya na kwangu mimi.
Hamna mzee, si unajua mambo ya msiba. Kwa hiyo nikawa nimeghafilika, ni akili haikuwa sawa.
We kijana. Tuachezana akili.
Hamna mzee, mimi siwezi kukutania mzee wangu kweli.
Wewe si ndio ulionipigia simu bwana kodi imeenea? Njoo chukua hela yako. We kijana, nahitaji hela yangu.
Sawa.
La sivyo toa vitu vyako utoke. Niingize mpangaji mwingine huko.
Hamna mzee, usifanye hivyo. Naomba nivumilie basi nimalize msiba, kila kitu kitakuwa sawa.
We kijana, hivi kwenye hela inaweza kuvumilika kweli? Ingekuwa wewe ungemvumilia mtu kweli? Naenda serikali za mitaa, nahitaji hela yangu. Toa vitu vyako utoke.
Usifanye hivyo mzee wangu, tafadhali mzee, usifanye hivyo.
Nahitaji hela yangu.
Mzee tafadhali usifanye hivyo.
Na kurudi sikukuta.
Mzee. Mzee. Mpigia mzee simu.
Konga, hivi ni kwa nini umekuwa ni mtu wa kuniumiza kila siku? Kwa nini umekuwa mtu wa kunifanyia matukio ya ajabu kila uitwayo leo? Yaani Konga umefika tu sasa unanidhalilisha mimi mtaani. Yaani na kazi ya kubishana na watu ambao wa ajabu ajabu ambao si hadhi yangu kabisa Konga.
Amna kipenzi, unashindwa kunielewa tu. Mimi yule sio mtu wangu. Yaani yeye tu alijikuta tu ananipiga tu makelele pale. Lakini mimi sio mtu wangu.
Hivi Konga unaona mimi punguani, si ndio? Hivi mtu apige tu makelele, yani akufahamu, akujui, apige tu makelele. Apaze sauti, si ndio? Alalamike upokee simu zake, alalamike hujibu meseji zake. Pasi na kukujua, si ndio Konga?
Sikia nikwambie. Yule mwanamke tu yaani kaja tu nimemkuta ghafla tu ananipiga makelele. Mimi simjui. Na isitoshe yule mimi najua kama mkusanya takataka tu. Sio mtu wangu, nielewe.
Konga, unajua mimi na akili zangu timamu sana. Alafu Konga, sijui nini ambacho unakihitaji kwenye maisha yako mimi nikakosa kukufanyia. Sijui nini ambacho kinakufanya unaenda kutafuta malaya wengine huko nje. Sikijui bado. Kwa sababu kama kodi Konga najitahidi kukulipia, kama kukuvalisha kila aina fashion inayoingia najitahidi kukuvalisha Konga. Na haitoshi hata kula pia nagharamia. Konga, unahitaji nini? Ukinihitaji muda wowote Konga, ukinihitaji mimi nafika na unafanya vile unavyojisikia. Lakini mbona haitoshi kila siku kunizalilisha, kunifedhehesha na wanawake wapumbavu. Alafu bora tu ungetafuta basi hata huko mbali fashion za kisasa. Konga, na kutafuta mimi loko.
Basi mke wangu. Sikia mke wangu. Mimi nisamehe tu. Sawa. Shetani tu limekosea. I promise siwezi kurudia tena kufanya ujinga kama ule. Sawa. Alafu mimi yani hata sielewi yani sijui imetokea nini yani. Lakini mimi yule mwanamke mimi sio wangu, haki ya Mungu vile yani mimi sio mwanamke wangu. Yule mwanamke tu
Hebu Konga acha kuongea ujinga wewe. Hayo ni maneno yako kila siku Konga. Mimi nimechoka.
Sikia. Nakuahidi. Siwezi kuwa naye na wala sitokuwa naye tena, hutonikuta naye tena, natembea naye wala mahusiano naye wala mazoea naye.
Nisamehe. Please. Please. Unisamehe.
Sawa.
Tabasamu basi nione kama kweli umenisamehe. Eh?
Ile ikaja ikatokea tena. Yaani nikakuta tetesi yoyote au nikakukuta na yule malaya.
Ah, hapana.
Konga, huo ndio utakuwa mwanzo na mwisho wa mahusiano yetu.
Hapana. Ah, siwezi kufanya hivyo. Alafu kipenzi. Ah, nilikuwa na shida. Na shida. Yaani kuna mchongo fulani hivi nataka nikafanye. Kwa hiyo kuna shida 20,000 tunaomba unisaidie.
Konga. Yaani kwa nini kila siku tukionana mimi na wewe ni mtu wa kuniambia tu una matatizo? Hivi ni lini ambao siku ambao huna matatizo, Konga?
Na mchongo tu nataka nikafanye mara moja. Yaani kuna mchongo wangu yani.
Hiyo 20,000 mchango gani ambao unakwenda kuseti? Ni mchongo upi unaohitaji 20,000? Matatizo hayo kila siku kwako ni hela, ni hela.
Amna baby, amna baby, mazingira tu yani michongo tu, yani kuna mazingira fulani naweka sawa hivi yani ukitiki tu mwenyewe utafurahi yani.
Umekuwa gari la mshahara.
Alafu weekend hii kuna surprise nataka nikufanyie. Kwa ukinipa tu hiyo 20,000 yani mchongo wangu tunakaa sawa. Saidie tu. Alafu na isitoshe, yani umeona hapa hela eh? Wapo mchongo yani kama unatiki. Weekend outing. Nakutoa outing. Na alafu lazima wanijue yani, lazima nikutangaze yani, hata ule chizi takataka lazima mwenyewe akubali. Sasa sikiliza, mimi naenda kufanya mazingira outing. Sina kukuta.
Bado nipo. Asa ole wako. Nikupe mimi pesa zangu uende ukaongea malaya zako huko nje.
Mimi I swear to God, yani siwezi kufanya upumbavu kama huo. Toka hivi nitakucheki.
Nani?
Ah, mshikaji wangu ananicheki. Acha wivu wewe.
Kuwa makini.
Ah, fresh fresh.